Nyuma.
Ah, we kaa hapo. Kwani si ndo tuko nyuma?
Si mimi nitakuwa nyuma.
We kaa hapo.
Ah, mnaulizana, simuendelee kuulizana.
Na wewe unafanya nini hapo?
Mimi si nimerelax tu hapa nyuma ya watu.
Mjamo, mjango kwa kona tu amerelax.
Mimi niko tu kwa kona nimerelax.
Na mamako ushakuwa anasema tu uko Nairobi.
Hebu tutingishe kichwa.
Oh, kijana wangu very busy sahi sahi.
Akumbe amekuja kukaa tu nyuma ya watu.
Ona tu. Tia, anaweza unafanya nini? Nimerelax.
Nyuma ya nani?
Relax.
Remmy.
Heri wewe.
Najua nililipa Hustler Fund nikakopa tena. Sasa leo nakula Hustler Fund.
Na huyu hajalipa yake.
Eh, wanatumianga message kila siku, hebu tufanye hivi.
Uzuri mimi sina deni.
Ah ah. Sikieni, sikieni, hebu tufanye hivi.
Eh, eh,
Sisi pesa za Hustler Fund tukose kulipa tuone watafanya
eh.
Si amelipa.
nini.
Mimi nishalipa lakini nimekopa tena.
Uona nani?
Eh, amekopa tena, amekopa tena.
Uona nani? Sasa utakosa kulipa, usiingizwe box na huyu.
Unajua venye tulitolewa CRB ndio hata hii tutatolewa CRB siku moja.
Ah, mi nataka kalimiti kapande pande. Kama wapande wakipandisha kalimiti na wanyang'anya.
Ati pande wapi? Unanyang'anya nini?
Hustler Fund.
Kwa hivyo pia
Unanyang'anya aje?
Huku sikia Rigathi akisema mahustler wote wako jela.
Au, kwa hivyo utawapeleka jela?
Si walisema, ngoja tuone.
Nani walisema?
Wanasema hivyo wale watu.
Nani wao? Wakina nani?
si ni Ruto, kwani ni nani mwingine? Ama unataka kusema ni babako?
President Ruto.
Babako hata ni gavana wa wapi hata?
We, babangu anajulikana ushago.
Ushago pale kwa kijiji.
Enyewe ukweli. Ukweli.
Ukumbuke akitaka kuchukua kiti ya chief.
Ati alikuwa na amesimama
Eh, si unakumbuka sasa amekupigia story.
Alikuwa anachukua kiti ya chief.
Alafu ati alinyang'anywa kura.
alafu ukaenda aje.
Alipokonywa, bahati mbaya.
Aliibiwa.
Bahati mbaya.
Kwani uchifu inapigwanga kura?
Nyang'anywa kura. Eh,
Kwani utaingia uchifu aje hivi? Kwani utaamka tu asubuhi su uende kwa wanakijiji useme mimi ndo chifu wenyu, tutakutoa
kwa hiyo kibanda.
Ah, chifu si anaajiriwa na serikali.
hapo na mawe. Hapana, si wanapiga kura na si pia gavana si wanaajiriwanga na serikali.
Msio wa mitaa, nyumba kumi ndio wanachaguliwa.
Mm.
Sasa nyumba kumi wanapiga kura watu wangapi ndio kwa nyumba kumi?
Hapana. Hapana, wewe shosho yako alienda kumpigia kura. Eh?
Si yangu ndo alikuwa anamkampenia atakosa aje kulipa kura.
Alikuwa anamkampenia aje na
Kampenia, sienda alikuwa campaign lady.
aje alikuwa anaenda na nini akikampeni?
Sienda alikuwa na campaign kijana wake ndo apate hiyo nini.
Alikuwa anaenda aje akikampeni mguu, mguu tu, door to door.
Sasa kienda kwa chama anaambia, si unajua shosho anakuanga na machama. Kienda kwa chama, mama nani, tutapigia kijana wangu kura.
Kwa hivyo tuseme baba yako alivotiwa na wanachama pekee.
Hapana, hadi sana kwa duka au we acha kuniuliza maswali.
Hata
Na nyumba kumi wanapigiwa kura na watu wangapi ndio akuwa amepita?
Si nyumba tu 10.
Eh?
Si ni nyumba tu 10.
Sasa wamesimama ati?
Nyumba kumi na nini nini? Nyumba kumi ni nini?
Kwani hizi ni nyumba 10?
Nyumba kumi ya nani na nani na nani na nani na nani?
Hatujajua hao bado.
Lakini sasa kama huku Nairobi wanataka nyumba kumi, kwa plot tutaweza kuwa na nyumba kumi wangapi? Eh? Kwa hiyo plot moja juu unapata plot moja iko na watu 30.
Kila mtu atakuwa na nyumba 10 ya kwake. Na wanalipango hao nyumba 10 eh.
Wale manyumba kumi. Ah,
So wanafanyanga tu kazi ya huruma.
hiyo ni kuweka amani. Wewe ukienda kupeleka ripoti uko unapewa mia.
Amani gani? Na venye ule nani angonga nini mtu wa vuruga aitango aje? Ule nyumba 10 wa hii kijiji. Ule wa pale chini, ule mzee wa kibanda.
Wapi Waweru?
Anaitwanga
Waweru.
Naitwa Waweru.
oh, Wero.
Akwanga kierere. Kumbuki ile time ya kina wale watu wanachukua vitu kwa nyumba.
Akina nani?
Si ule Mkamba mjinga.
Sema vizuri.
Niseme nini?
Ati Mkamba yo jina ule bwana yako.
Sa usikie.
Yes.
Sasa huyu nyumba kumi atanipigia simu. Hello. Eh, ni Waweru. Sawa.
Kutoka wapi?
Nikauza kutoka wapi? Hapa hapa Ngomongo. Unataka aje? Nataka ukuje wapi?
Hapa hapa kwa chief kufanya nini? Uko na kesi, niliiba nini?
Uliuza liba nini?
Niliiba nini?
Eh.
Au kuiba? Kuna watu wanasema ulichukua umekatalia vitu za nyumba. Kamuuliza, hao watu, hebu ulize hiyo vitu nilikatalia za nyumba ni za nyumba ya nani? Wanasema nyumba yako. Sasa vitu ziko kwa nyumba yangu ni za nani? Si ni zangu, si nyumba ni yangu. Ati hapana, kuja upatikane hapa, usipo tutachukua hatua. Kaambia sawa. Heri wewe.
Eh.
Nikakata simu. Kidogo kidogo kama mjinga napiga. Halo, unakatalia vitu zangu.
Ah. Eh.
Kwanza vitu gani? Vitu zangu. Sawa tu. Mungu ananiona.
Oh, ulikuwa umeolewa na watu wajinga eh. Ulikuwa umeolewa na watu wajinga eh.
Eh,
Afadhali hivyo sahii tuko na yeye.
eh.
Ini siku za kwanza kwanza ulikuwanga fala.